Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia ndoto 10 unatakiwa uanze kumhimidi na kumsifu Mungu mara moja. Ndoto 10 unatakiwa uanze kumsifu na kumhimidi Mungu mara moja. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu ananena na sisi kupitia ndoto. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mungu, kusoma Zaburi 100 anakuambia ingieni malangoni mwake kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Lakini pia maandiko yanahitaji sisi tuanze kumhimidi, kusoma Zaburi ya 103. Sasa unapoota ndoto hizi rafiki yangu, chukua hatua, anza kumtukuza na kumsifu Mungu. Ndoto ya kwanza, unapoota unaokolewa kutoka shimoni au gerezani. Unapoona unatoka huko, anza kumtukuza Mungu na kumwambia asante Mungu, kwa sababu unakuwa umetoka kwenye mateso, maumivu, changamoto, vikwazo, vizuizi na kitu ambacho adui alikuwa amefanya mpango wa kuangamiza maisha yako. Gereza au shimo ni ishara ya kupotea, kukosa mwelekeo, kushindwa, kukosa na kukata tamaa. Ndoto ya pili, ndoto unamwimbia Mungu kanisani ni ishara ya kushangilia utukufu wa Mungu, ni ishara ya kuinuliwa, ni ishara ya kupata kibali mbele ya Mungu. Tatu, ndoto unahubiri Injili ni ishara ya kutangaza neno la Mungu, ni ishara ya kutangaza utukufu wa Mungu, ni ishara ya kwamba Mungu amekupa kibali na neema ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo unatakiwa ushangilie na umtukuze yeye. Nne, ndoto unawarisha yatima na wajane. Kuota unawarisha yatima na wajane ni ishara ya baraka, kwa sababu ukisoma kitabu cha Ayubu, Yakobo sura ya kwanza 27 anakuambia dini safi isiyo na taka ni kuwasaidia yatima na wajane na kujitenga na dunia. Lakini Isaya 58 inakwambia mfungo mtakatifu ni kwenda kuwasaidia yatima na wajane na watu wasiojiweza. Lakini pia ukisoma Isaya 1 kuanzia mstari wa 16, 17, 18 inakuonesha wazi wazi kwamba lazima uwasaidie wajane, yatima na watu walioonewa. Kwa hiyo ukifanya hivyo, maandiko anasema ukiwarisha yatima na wajane ni kama unamgusa Mungu kwenye mboni yake ya jicho, lakini kama kumsaidia, kwa sababu Baba Mungu wetu wa mbinguni ni baba wa yatima na mume wa wajane. Ndoto ya tano, ndoto una Biblia takatifu. Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu ambacho kimeandikwa na mwanadamu chini ya mwangaza wa Roho Mtakatifu. Biblia takatifu imebeba neno la Mungu, imebeba ushindi, imebeba baraka, imebeba ukuu. Ina maana ni ishara ya kufunguliwa, ishara ya kutoka gizani na ishara ya kushinda, kwa sababu ukisoma Efeso 6:10-20 anakuambia neno la Mungu ni upanga. Lakini Yohana 1 sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 anakuambia ndani ya neno kuna uzima, ndani ya neno kuna nuru, ndani ya neno unashinda giza. Ndoto ya sita, ndoto upo na watumishi wakubwa wa Mungu. Kuoneshwa una watumishi wakubwa, ina maana ishara Mungu amekupa neema, amekupa kibali, nyota yako ni kubwa, ina maana mafanikio ya maisha yako yatakuwa makubwa kwenye utumishi, lakini pia ni ishara ya kubarikiwa na malaika wa Bwana wakijionesha kwako. Saba, ndoto umeandaa mkutano wa Injili, ni ishara ya kuonesha kwamba Mungu amekuandaa, amekuteua ili ukahubiri mataifa na mataifa, ukafanye kazi yake ya kutangaza Injili. Ndoto ya nane, unaota unapaa angani sana. Kuota unapaa angani sana ni kuvuka level za kidunia na kupanda, maana maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Kuona unapaa angani ni ishara ya kuinuliwa zaidi, kutukuzwa zaidi. Sasa kuna aina mbili za kupaa angani. Unaweza ujione unarukaruka tu angani na unaona unapaa juu angani. Sasa kurukaruka angani inaweza iwe ni ishara ya kichawi kwamba giza linakutawala. Lakini ukiona unapaa angani sana, aidha unawakimbia maadui na unaona unapaa, ina maana ni ishara ya Roho Mtakatifu akikusaidia na akikushindia. Lakini tisa, ndoto unashangaa unawaua wachawi na waganga. Hiyo ni ishara ya neema ya Mungu. Maandiko yanasema kwamba Mungu ni Mungu wa mbinguni anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao, kama Isaya 44:24 mpaka 25 inavyosema, au kitabu cha Hesabu 23:23 kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia ukifuatilia vizuri kusoma Isaya 54:17, ukasoma Yeremia 1:19 na Kumbukumbu la Torati 28:17, inaonyesha kwamba utawashinda maadui na kuonekana mtu mkuu. Lakini ndoto ya 10, ndoto unasafisha nyumba kijijini kwenu au uwanja wa kijijini kwenu, ina maana ni ishara ya kutoka kwenye milaana, kutoka kwenye giza, kutoka kwenye mashambulizi ya ukoo. Ina maana Mungu anafanya deliverance yako na kukutoa kwenye kila vifungo na giza ambayo ilifanyika kwenye ulimwengu wa roho. Unapoota ndoto hizo usichukulie poa. Jua Mungu amekubariki, Mungu atakufanikisha, Mungu atakukomboa, Mungu atakuinua, Mungu atakufanya mtu mkuu. Unachohitaji ni kumshukuru Mungu na kumtukuza na kumwambia hakika wewe ni Mungu na hatuna mwingine zaidi yako. Baada ya hizo ndoto unapokuwa umeziota, chukua hatua kujinyenyekeza mbele za Mungu na kumshukuru Roho Mtakatifu na kuanza kumtukuza na kumsifu daima na daima. Baada ya hapo, nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12, lakini usiache kutafuta kitabu cha ndoto, lakini pia usiache kututafuta. Tuna vitabu vingi vya kiroho, vya mahusiano na vya utajiri. Watu waliotutafuta maisha yao yamebadilika. Lakini rafiki yangu nikukumbushe usiache kufuatilia ndoto, amini, usiache kufuatilia madhabahu haya, kulike, kushare, kucomment. Usiache kusoma Biblia, kuishi maisha masafi na kumpenda Mungu kuliko kitu chochote hapa duniani. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.